Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifadata wal-istifada wal-hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallama ibtighaa wajhihi wa qurbihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, leo tunaanza kipindi chetu cha hadithi kama ilivyokuwa katika makubaliano yetu kwamba tuanze hii al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alayhi shaykhan, kitabu ambacho kimekusanya zile hadithi ambazo ni muttafaqun alayhi, hadithi ambazo zote zimepatanwa na Imam Bukhari na Imam Muslim kwamba ni sahihi, kwamba hadithi hizi ni sahihi, ima iwe hadithi iliyomo ndani ya kitabu hiki isitumike, iwe labda imefanyiwa nasikhi na mansukh. Ikiwa imefutwa kwa mujibu wa nasikhi na mansukhi, hukumu yake ndio itakuwa haifanyi kazi. Ama kama si hivyo, basi hadithi zote zilizomo ndani ya kitabu hichi ni katika hadithi ambazo zinafaa kustadili nazo. Mkusanyaji wa kitabu hichi ni Sheikh Muhammad Fuadi ibn Abdul Baqi rahimahullah, ambaye amefariki mwaka 1388 Hijiria, sawa sawa na mwaka 1967 Miladia, rahimahullahu ta'ala. Lakini kama inavyojulikana zile hadithi ambazo ni muttafaqun alayhi zilizopokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim, huwa baadhi ya matamko yanapishana. Inawezekana hadithi ni hiyo hiyo moja, lakini ndani ya Sahih Muslim likazidi tamko moja au matamko mawili, ndani ya Sahih Bukhari ikawa ile tamko halipo, au zipo zile riwaya ndani ya Sahih Bukhari ikawa tamko limezidi, lakini ndani ya Sahih Muslim ikawa tamko hilo halipo. Kwa hayo yote yatapatikana ndani ya kitabu hichi. Huenda mwingine ambaye chapa yake haiafikiani na yangu, ikawa chapa yake imehakikiwa kupitia zile riwaya za Sahih Muslim. Kwa lazima kutakuwa na utofauti katika baadhi ya maneno machache ambayo tutakuwa tunapeana tambihi kwamba kuna neno liko hivi, kuna sehemu iko hivi. Ila muhimu wote tuwe tunakwenda kwa sambamba, sababu muraja ukishakuwa umepita karatasi 4 5, kisha ndo mtu anakuja anakukumbusha nyuma kabisa, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi kiukweli. Ni bora ikawa walau tumechelewa sana siku 2 3, kisha ndio tukakumbushana kwamba jama, katika darsa ya juzi kulikuwa na neno lipo hivi kwangu, au kwangu bwana ulisoma vingine, lakini kwangu liko vingine. Itakuwa ni rahisi kulirejea. Na uzuri zaidi katika kukumbushana, tuwe tunaambiana tu kwamba hadithi labda nambari kadhaa katika mlango kadhaa ndio kuna tatizo fulani ambalo limefanyeje, limezuka. Na kingine, shekhe katika kitabu hichi ametuwekea hizi hadithi hali ya kuwa zimeondoshwa sanadi, hadithi ambazo tayari ameshaziondoa sanadi yake, kwamba sanadi ambayo huenda ipo ndani ya Sahih Bukhari angeweka pia aweke na sanadi ambayo ipo ndani ya Sahih Muslim, kitabu kingejaa sanad. Lakini yeye ameamua aondoe zile sanad.
zilizopo katika sahihi zote mbili. Na katika kitu kingine ambacho tutakuja kukiona humu kwamba milango ambayo imewekwa ndani ya hichi kitabu cha Al-Lu'lu' wal Marjan, Shekhe amezingatia milango kwa kufuata mtiririko wa Sahihi Muslim, ule mtiririko ambao umewekwa, yani vichwa vya habari ambavyo vimewekwa ndani ya Sahihi Muslim ndivyo ambavyo ameviweka katika kitabu hichi. Kwa hiyo ukisoma kitabu kama hapa, kitabu cha kwanza ni Kitabu Iman. Hiki Kitabu Iman na babu ya kwanza ni babu imani ma hu. Huu vile vile ukiingia katika Sahihi Muslim utakuta vile vile kwamba kitabu chuo cha kwanza hiki ndio chuo cha iman, na mlango wa kwanza ni vile vile kama alivyoweka, lakini katika matamko amechukua yale matamko yaliyoko katika Sahihi Muslim. Kwa matamko ni yale ya Sahihi Muslim, katika chapa nyingi sana yamehakikiwa yale matamko ya Sahihi Muslim, ama yale ambayo yapo katika Sahihi subhanallah, matamko yapo matamko ya Sahihi Bukhari. Kachukua shekhe matamko ndani ya Sahihi Bukhari, lakini vichwa vya habari vimechukuliwa ndani ya Sahihi Muslim. Kwa tutakapoona kichwa cha habari, ujue kichwa cha habari hicho, ukaingia ndani ya Sahihi Muslim utakuta vile vile kwa amekipangilia kitabu chake kama vile kilivyopangiliwa kitabu cha Sahihi Muslim, lakini zile hadithi zake amezichukua ndani ya Sahihi Bukhari. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya katika kukusanya kwake ndani ya hizi sahihi mbili. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa tukione kwa wale ambao chapa zao zinaafikiana na mimi, utaona kimeanza kitabu al-imani, kisha babu al-imani ma hu, kisha wabayani khiswalihi, kisha ikaanza hadithi nambari 5. Hadithi ya kwanza ipo katika nini? Mlango wa nyuma yake ndio babu taghlidhil kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa utaona mwanzo kabisa wameanza na babu ya pili, babu taghlidhil kadhibi ala rasulillah, akaweka hadithi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kisha hadithi ya tano ndo ikawa katika babu ya kwanza ambayo ni babul iman. Hii pia kwa nini amefanya hivi? Kwa sababu yeye shekhe alitaka kitabu chake aanze na zile hadithi zinazokemea kuhusiana na kumzushia mtume uongo. Sasa hadithi hizo ndani ya Sahihi Muslim zipo katika mlango wa pili, na mlango wa pili, mlango wa kwanza katika Sahihi Muslim ndio huo ambao imeanzia hadithi nambari 5. Sasa yeye akaona ni bora, kwa sababu mimi nataka nianze kitabu changu kwa makemeo ya kumzushia uongo mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa utaona kitabu cha kwanza ni Kitabu al-Iman, babu ya kwanza ni babu al-imani ma hu wa bayani khiswalihi. Babu ya pili ndio ambayo yeye ameanza nayo katika kitabu chetu hapa mwanzo kabisa. Kwa tunapoanza tunakuwa tunaanza na babu taghlidhil kadhibi ala rasulillah, ambayo ndiyo babu ya pili ndani ya Sahihi Muslim, kwa sababu anwani au vichwa vya habari amevichukua katika Sahihi Muslim, na inasemekana kwamba Sahihi Muslim vile vichwa vya habari, yani hii milango ndani ya Sahihi Muslim aliyeipangilia ni Alimamu Nawawi rahimahullah. Imma katika Sahihu al-Bukhari, yeye mwenyewe fiqh ya Imamu al-Bukhari ndio unaipata katika milango, kwamba yeye ndio aliyeweka milango yake yeye mwenyewe, na ndio maana baadhi ya hadithi akazirudia kutokana na kugawagawa milango. Lakini ndani ya Sahihi Muslim vile vichwa vya habari au milango hii ameipangilia Alimamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hiyo pia ni kauli katika kauli za ulama. Kwa hiyo tunaanza katika hiyo babu ya pili, ambayo ndiyo mwanzo wa kitabu. Allah tuwafikishe kwa baraka za kuanza darsa yetu ya hadithi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Babu taghlidhi lkadhibi ala rasulillah, huu ni mlango wa kufanya uzito, mlango wa kufanya uzito alkadhibi ala rasulillah, kumzushia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Sema alkadhibu ala fulani ni kumzushia, kusema urongo juu ya fulani ndio kumzushia hiyo. Hii ni babu ya pili. Hadithi ya kwanza, hadithu Ali radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama la takdhibu alayya fa innahu man kadhaba alayya falyaliji an-nara. La takdhibu alayya, msinizushie. Fa innahu man kadhaba alayya, hakika mambo yalivyo atakayenizushia, falyaliji nara, na auingie moto. Atakayemzushia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam uongo atauingia moto. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi pia ameitoa al-Imamu al-Bukhari fi babi fi kitabi thalith, kitabu katika kitabu cha tatu, chuo cha tatu ndani ya Sahihi al-Bukhari ambayo ni kitabul ilmi au kitabil ilmi. Yani ukisema akhrajahu al-Bukhari fi kitabil ilmi, ameitoa hadithi hii Imam Bukhari katika chuo cha ilmu, babu ya 38, babu ithmi man kadhaba ala nabii sallallahu alayhi wasallama. Huu ni mlango wa kuelezea madhambi ya mwenye kumzushia mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi nambari 106 ndani ya Sahihi al-Bukhari. Kwa pamoja eh? Haya, hadithi ya pili, hadithu Anas radhiyallahu anhu qala innahu la yamna'uni an uhaddithakum hadithan kathira. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema hakika mambo yalivyo, la yamna'uni an uhaddithakum, kunanizuia mimi kuwasimulieni hadithan kathira, hadithi nyingi. Kunanizuia mimi kuwasimulieni hadithi nyingi. Hadithi maana yakasikia ni nyingi, lakini yeye kinachomzuia ni nini? Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Hicho ndio kinachomzuia. Man ta'ammada alayya kadhiba, ambaye atakusudia kwangu mimi uongo, ambaye atakusudia kwangu mimi uongo, faliyatabawa maq'adahu minan nar, na ajichagulie makazi yake katika moto. Atakaye kusudia juu yangu mimi urongo na ajichagulie makazi yake katika moto. Hicho ndo kinachonizuia nisiwasimulie hadithi nyingi. Na wenyewe walikuwa wanazingatia katika kunukuu kwao maneno ya Mtume, hawazingatii maana sana sana, wanazingatia tamko lile lile, kwamba nikisimulia Mtume amesema hivi kwa maneno yale yale ambayo yeye aliyasema. Sasa walikuwa wanaogopa sana kubadilisha neno kuweka neno lingine, hata kama maana itakuwa ni ile ile. Kwa hicho ndio ambacho kilikuwa kinamzuia Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu kusimulia hadithi nyingi. Kwa ni nyingi ambazo amezipokea, lakini hajazisimulia kutokana na hofu hiyo, nisije nikawa nimegeuza maneno na kadhalika. Kwa pamoja eh? Lakini isiwe ndiyo tuhma kwa mwenye hadithi nyingi, ilikuwa ndio tuhma kwa sahaba huyu Abu Huraira etiwe kwa sababu ana hadithi nyingi alizosimulia, Iwe ndiyo tuhuma kwake. Yeye alikuwa anaziandika, anatia katika mtungi wake, andika anajaza katika mtungi wake, kisha akipata muda yeye analazimiana na Mtume, na zingine akiona nitasahau anaziandika. Sasa ndio ikaja ikamsaidia sana baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amefariki, yeye ikawa anatoa tu, zipo kichwani, ili nisisahau kichwani, nikisahau kichwani yale matamko anarejea tu. Kwa hilo ndio ambalo limemfanya akawa na hadithi nyingi, sio tuhuma kwake kwamba akawa ameongea uongo kama wanavyosema wale mabwana wa Kishia kumtuhumu Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari fi kitabi al-ilmi, ameitoa hadithi hii vile vile Imamu al-Bukhari katika chuo cha kuelezea ilmu, babu ya 38, babu ithmi man kadhaba ala nabii sallallahu alayhi wasallama, hadithi nambari 108. Hadithi nambari 3, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqadahu minan nar, mwenye kunisingizia hali ya kukusudia na ajichagulie makazi yake motoni, na ajichagulie makazi yake katika moto. Kwa hiyo zote ni hadithi zinazotutaka tuwe makini katika kusingizia. Ni bora mtu akawa amemsingizia mtu mwingine, dhambi yake inakuwa ni ndogo kuliko kumsingizia Mtume. Kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amesema jambo kadha, kwamba tayari ni sheria hiyo, na ikawa si sheria, maana tayari dhambi ni kubwa katika madhambi makubwa. Hadithi hii vile vile akhrajahu al-Bukhari, ameitoa vile vile Imamu al-Bukhari katika chuo cha tatu, Kitabul Ilmi, babu ya 38, babu ithmi man kadhaba ala nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi nambari 110. Haya, hadithi ya nne ndani ya kitabu chetu hichi, hadithul Mughirati qala, hadithi ya Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, anasema Mughira, samitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna kadhiban ala nabii, hakika kumsingizia Mtume, laisa kakadhibin ala ahadin, sio kama kumsingizia mtu mwingine yoyote. Man kadhaba alayya mutaammidan, ambaye atanisingizia kwa makusudi, falyatabawa maqadahu minan nar, na ajichagulie makazi yake motoni. Sasa kusingizia kusikokuwa kwa kukusudia ni kupi? Wewe umesimulia hadithi, yani umepokea hadithi ambayo maana yake bado upo nayo kichwani, lakini lile tamko lake, lile tamko lenyewe lile lile ambalo alilisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile tamko ukawa baadhi ya maneno yamekutoka. Je, alisema hili au alisema hili? Ukawa una shaka ndani yake. Ile shaka ukatamka tamko sema au kama qala Rasulullah, tamko ni hili au kama alivyosema Mtume mwenyewe. Hii itakuwa lile tamko likiwa si lenyewe, umeshamsingizia Mtume, lakini huja kusudia kumsingizia. Wewe ulikusudia nini? Kupatia katika lile tamko ambalo alifanyeje, alilizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa habari iko kama hivyo. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa hadithi ya Imam al-Bukhari katika mlango, katika chuo cha 23, Kitabu al-Janaiz, ambacho ni chuo cha hukumu za jeneza. Mlango wa 34, babu ma yakrahu minan niyahati ala almayit, babu ma yukrahu, babu ma yukrahu, mlango wa yale ambayo huchukiwa, huwa ni makruh, Minan niyahati ala almayit, nako ni kuomboleza juu ya maiti, jambo ambalo linachukiwa, na hii ni karahata tahrimi. Rakmu hadithi nambari 1291, hadithi nambari 1291 ndani ya Sahihi al-Bukhari utaikuta hadithi hii. Kwa hiyo insha Allahu taala, huu ndio mlango wa pili katika Kitabul Iman, lakini ndio mlango wetu wa kwanza kuusoma katika kitabu chetu, kutokana tumetanguliza kama alivyotanguliza Shekhe kwamba yaanze makemeo juu ya kusema urongo kuhusu kumzungumzia Mtume, na ndiyo kilichompelekea yeye akusanye zile ambazo muttafaqun alaihi kwanza, kwamba ndio ziwekwe mbele sana, sababu kuna zile maratibul hadithi, daraja za hadithi. Hadithi ambayo ni muttafaqun alaihi ndiyo daraja yake ya juu sana, kama walivyosema wanawachuoni wa mustalah, kwamba ile ambayo ni muttafaqun alaihi kwanza, kisha ile ambayo ni ameitoa alimamu al-Bukhari peke yake inafuatia, kisha ile ambayo ameitoa Imam Muslim peke yake, kisha ile ambayo ipo katika sharti za Imamu al-Bukhari na Muslim lakini hawakuitoa katika sahihi zao, kisha inafuatia ile ambayo ipo katika sharti za Imamu al-Bukhari peke yake, kisha ile ambayo ipo katika sharti za Imamu Muslim peke yake, kisha ile hadithi ambayo ni sahihi mbele ya wasiokuwa Imam Bukhari na Muslim. Ndio daraja za hadithi zilivyo kwa mujibu wa mabwana wa ilmu ya musalah. Kwa huu tutoshe kwanza, uwe ndio mlango wetu tumeanza, lakini kitabu ni kirefu, tutakuwa tunakisoma